Wa balozi wa Arab Group. Sisi tumefurahi sana kusikia kwenye Albalsam Group wa doctors kutokea Saudi Arabia wamekuja Dar es Salaam tembea kufanya operation nyingi sana, na tumefurahi sana. Sisi tumetoka balozi wa Oman, balozi wa Kuwait, balozi wa Palestine, balozi wa Saudi Arabia na balozi wa Morocco, wote tumekuja kuwatembelea jamaa, na sisi tunaomba mikono vizuri sana, manake umefanya mambo mazuri sana kuja huku na kufanya operation.
Tumekuwa na ugeni mzito sana kutoka Saudi Arabia, madaktari bingwa wa upasuaji upande wa upasuaji wa matundu madogo na upande wa upasuaji unaohusika na mambo ya viungo vya uzazi. Hawa ni mabingwa waliobobea kwa miaka mingi, na tangu Jumatatu mpaka leo hii tumeweza kufanya wagonjwa 24. Swala sio namba, swala ni aina ya wagonjwa tuliofanya, ambao kwa kweli hata kama hospitali au serikali ingewapeleka nje ingetugharimu hela nyingi sana, kwa sababu tunapozungumza katika hizi operation nyingine zimechukua masaa 8 mgonjwa mmoja, na ni operation ngumu ambazo hatujawahi kufanya, lakini pia wamefanya katika hali ya kwa kuwa wanatufundisha ili na sisi tuweze kupata huo ujuzi. Ndio maana pia wakati mwingine inachukua muda mrefu kuliko ilivyo kawaida yao waliozoea. Na pia wakati huu tulikuwa na bahati, sio sisi wenyewe tu, na wanafunzi wetu ambao wanabobea katika upasuaji nao wamepata fursa ya kushirikiana na wageni wetu na ili nao kuanza kupata huu ujuzi kidogo kidogo. Kwa kweli wageni ambao wamekuja ni kwamba wametusogeza kuja katika hatua nzuri, na kama tutaendelea kushirikiana nao, basi wagonjwa wengi sana hasa hao ambao wana jinsia tata pia wote wanaweza wakahudumiwa hapa bila matatizo. Kwa hiyo tunaloomba sasa labda tuiombe serikali ifanye mahusiano ya kudumu na hawa watu ili kusudi waweze kuendelea kuja mpaka hapo na sisi tutaweza kusimama wenyewe.
We have an experience, long experience. We have visited several countries. For example, my specialty is an open heart surgery. We have done, before establishing Al Balsam International, we have done almost 1,000 open heart surgery in different countries, in Kenya, in Morocco, Malik Mohammed Al-Sadis. In Morocco, we visited there, we did open heart surgeries, and in Mauritania, in several other places.